Wakikuyu sisi hatuna ubaya na nyinyi, lakini waambieni viongozi wenyu wajifundishe kuongea. Kuongea wao ndio inafanya tunawachukia. Nyinyi mnaongea kwa Jaluo vibaya na tumewabebea mzigo wenyu. Wasichana wenyu wao olewangi. Babu amewachukulia msichana wenyu. Kijana mwenye mnatusi Yesu ni semeji wenyu, takataka nyinyi. Orengo amechukua msichana wenyu. Sasa tuseme wapi msichana wenyu wa mdogo wako warudi huko, wataenda wapi? Wanaolewanga. Wao ndio single ladies hapa Nairobi. Wao ndio wanauza vitu kwa Nyamavila. Ushaona msichana? Nataka niwaulize swali. In Luo Nyanza ama in Western Region, ushaona pale kaburi imeandikwa Wamboi? Ushaiona? Wao ni masangwenye tupu, wasi wanako kuoa. Na babu ukitaka kuwa kingpin, fukuza mwanamke aende kwao. Hiyo ndio nimekuambia. Fukuza aende uoe Mjaluo ama Mluhya. Hiyo ndio nakupatia. Oa aende. Hakuna haja si watoto wabaki. Wao hata ukikufa utaacha mtoto Njoroge.
Watoto ni wetu.
Unapata mtoto ako na mapua kubwa, huyu mtoto anaitwa Maina. Ushaona mtoto mwenye anafanana kama mimi Mkikuyu. Mkikuyu mwenyewe mwili ni soft. Mimi nataka niwaambie Wakikuyu, mtaka tuwaheshimu. Mimi sijaongea siasa ya kabila. Mheshimu Raila venye suruali ya mama yako ukipata kwa kamba mvua ikinyesha uzitoa. Heshimu Raila na Raila Junior venye unaweza ona mama yako kama ako uchi, hata kama amelewa, huwezi mfunika na shuka.
Unakimbia.
Unaona tu unatoka mbio. Maumbwa nyinyi.